Sura ya 79. Jinsi kifo cha Kristo kilivyomshinda Shetani. Kristo alikuwa ametimiza kazi aliyokuwa amekuja kuifanya, na kwa pumzi yake ya mwisho akasema kwa sauti kuu, imekwisha. Yohana sura ya 19 mstari wa 30. Alikuwa ameshinda vita. Mbingu yote ilishangilia kwa ushindi wa Mwokozi. Shetani alijua kuwa utawala wake umekwisha. Ilikuwa ni kwa ajili ya malaika, sayari ambazo hazikuanguka, na kwa ajili yetu pia, kwamba kazi kubwa ya ukombozi ilikuwa imekamilishwa. Hadi ya kifo cha Kristo, Shetani alikuwa amejificha kabisa, hasijulikani jinsi alivyo. Hata malaika watakatifu hawakufahamu kanuni zake wala kuona kwa wazi asili ya uasi wake. Lusifa alikuwa kerubi wa kusitiri mwenye hadhi ya juu kuliko viumbe vyote. Alikuwa mstari wa mbele katika kuelekeza makusudi ya Mungu katika ulimwengu. Badala ya kufanya dhambi, uwezo wake wa kudanganya ulikuwa mwerevu mno, na kugundua tabia yake ilikuwa ni vigumu zaidi ya sababu ya utukufu aliokuwa nao pamoja na Baba hapo awali. Mungu angeweza kumwangamiza Shetani na malaika waliomuunga mkono, lakini hakufanya hivyo. Kutuma nguvu na kulazimisha kupatikana tu chini ya serikali ya Shetani. Utawala wa Mungu umejengwa katika wema, rehema, upendo na kanuni. Hizi ndizo zinazotumika. Serikali ya Mungu ni adilifu na kweli na upendo, ndizo kanuni za mamlaka yake. Katika baraza la mbinguni iliimariwa kuwa lazima muda utolewe kwa Shetani kuweza kudhihirisha kanuni za utawala wake waziwazi, maana alikuwa amedai kuwa utawala wake ulikuwa bora zaidi kuliko wa Mungu. Muda ulitolewa kwa kanuni za Shetani kutenda kazi kusudi wakazi wa mbinguni wapate fursa ya kuona matokeo ya utawala wake kwa muda wa miaka 4000. Kristo alikuwa akifanya kazi ya kumuinua mwanadamu na Shetani akidhamiria kumwangamiza. Walioko mbinguni walikuwa wakiangalia hayo. Tangu wakati ule Yesu alipoonekana kama mtoto huko Bethlehemu, Shetani alijitahidi kumwangamiza. Alitafuta njia ya kumzuia asiendeleze tabia njema akiwa mtoto, mtu mzima mkamilifu, huduma takatifu na kafara isiyo na mawaa. Lakini Shetani alishindwa. Hakuweza kumshawishi Yesu afanye dhambi. Juhudi zote za Shetani dhidi ya Yesu zilidhihirisha kwa nuru ya wazi tabia isiyokuwa na kasoro. Kwa hamu kuu, wakaaji wa mbinguni na wa sayari zingine ambazo hazikuanguka waliangalia hatua za mwisho za hili pambazuko kuu. Walisikia kilio chake cha uchungu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki nikiepuke. Mathayo sura 26 mstari wa 39. Walimwona akihuzunika kwa uchungu uliopita pambano la mwisho dhidi ya mauti. Jasho la damu lililazimika kuchurizika usoni, na mara tatu ombi la kuokolewa lilimtoka. Mbingu zilishindwa kuendelea kuvumilia hali hiyo, na mjumbe alitumwa kuja kumfariji mwana wa Mungu. Dunia tamasha, mbingu watazamaji. Mbingu iliangalia kafara akisalitiwa na kwa ukatili akikimbizwa kutoka mahakamani mmoja hadi mwingine. Mbingu zilisikia dhihaka ya watesi wake na kukanwa kwa kiapo na mmoja wa wanafunzi wake. Mbingu ilimwona Mwokozi akikokotwa huku na huko kutoka ikulu mpaka jumba la hukumu, mara mbili kwa makuhani, mara mbili kwa Sanhedrin, mara mbili mbele ya Pilato na mara moja mbele ya Herode, akidhihaikiwa, akipigwa, kuhukumiwa na kupelekwa kusulubiwa. Mbingu iliangalia kwa mshangao Kristo akiwa ametundikwa msalabani, damu ikitiririka kutoka katika jeraha za kichwani, mikononi na miguuni. Majeraha yake yaliachama kutokana na uzito wa mwili wake kuning'inia kwa mikono peke yake. Roho yake ilitweta chini ya uzito wa dhambi za ulimwengu. Mbingu yote ilijazwa na mshangao wakati Kristo alipoomba katikati ya mateso yake makali kuwa Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Luka sura 32 mstari 34. Nguvu ya giza zilizozunguka msalaba zilitupa kivuli cha kutoamini mioyoni mwa watu. Wakala wa Shetani walifanya watu waamini kuwa Yesu ni mwenye dhambi mkuu, hivyo amefanywa awe mtu wa kuchukiwa. Wale waliokuwa wakidhihakiwa, Kristo alijazwa na roho ya mwasi mkuu wa kwanza, alichochea dhihaka zao, lakini pamoja na hayo yote hakufaulu jambo lolote. Kama Kristo angaliruhusu jambo lolote la Shetani ili kuepukana na mateso ya kutisha yaliyomsibu adui, angelishinda. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho, lakini alishikilia kikamilifu imani yake. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wetu, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaje mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10. Shetani aliona kuwa hila zake zote zimefichuliwa. Alikuwa amejidhihirisha mwenyewe kuwa ni muuaji kwa kuimwaga damu ya mwana wa Mungu. Alikuwa amejing'oa mwenyewe kutoka katika fadhili ya wakaaji wa mbinguni. Tangu hapo hawezi tena kuwatokea njiani malaika wakitoka mbele za Mungu na kuwashtaki ndugu za Yesu kuwa wamefunikwa na unajisi wa dhambi. Kiungo cha mwisho cha fadhili kati ya Shetani na wenyeji wa mbinguni kilikatwa. Hata hivyo, malaika hawakuelewa yale yote yaliyohusika katika hilo pambano kuu. Kanuni zilizohatarishwa lazima zidhihirike waziwazi. Mwanadamu na pia malaika lazima waone wazi tofauti iliyoko kati ya mkuu wa nuru na mkuu wa giza. Kila mtu hana budi kuchagua yule aliyemtumikia. Mwanzo wa pambano kuu, Shetani alitangaza kwamba sheria ya Mungu haiwezekani kushindwa na kwamba haki haipatikani vema na rehema, na kwamba ikiwa sheria itavunjwa itakuwa vigumu kwa mwenye dhambi kusamehewa. Ikiwa Mungu ataondoa dhambi ya Shetani, alisema kuwa watu wanapovunja sheria ya Mungu ni uthibitisho kuwa sheria hiyo haiwezekani kushindwa na mwanadamu hawezi kusamehewa, kwa sababu yeye baada ya uasi wake alifukuzwa kutoka mbinguni. Shetani alidai kuwa binadamu sharti angetengwa milele na fadhili za Mungu. Mungu hawezi kamwe kuwa mwenye haki na wakati ule ule aonyeshe rehema kwa mwenye dhambi. Lakini mwanadamu alikuwa katika hali tofauti na ile ya Shetani. Lusifa alifanya dhambi katika utukufu wa Mungu. Shetani aliamua kufuata mapenzi yake ya ubinafsi huku akiwa anaelewa tabia ya Mungu. Hakuna jambo lolote zaidi ambalo Mungu angelifanya ili amwokoe, lakini mwanadamu alidanganywa, mawazo yake yakiwa yamefumbwa kwa werevu wa Shetani. Hakuelewa urefu wala kina cha upendo wa Mungu. Kwa kuangalia tabia ya Mungu, huenda ataweza kuvutiwa amrudie Mungu. Jinsi haki ilivyochangamana na rehema. Rehema za Mungu zilidhihirika kwa mwanadamu kwa njia ya Yesu, lakini rehema haziwezi kutangua haki. Sheria isingeweza kubadilika, lakini Mungu alijitoa kafara mwenyewe kwa njia ya Kristo kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafasi yake. Wakorintho 2 sura ya 5 mstari wa 9. Shetani huhitaji maisha ya haki na tabia kamilifu, na haya yasingeweza kutolewa na mwanadamu, lakini Kristo kama mwanadamu aliishi maisha matakatifu na kukuza tabia kamilifu. Hali hizi huzitoa kama karama ya bure kwa watu wote wanaompokea. Maisha yake yanasimama badala ya maisha ya wanadamu, kwa hiyo hufutiwa makosa yao ya zamani. Zaidi ya hayo, Kristo huwajaza wanadamu kwa sifa za Mungu, huumba tabia ya wanadamu kwa mfano wa tabia ya Mungu. Hivyo haki itokayo kwa sheria hutimilika katika yeye aaminiye katika Kristo. Mungu anaweza kuwa mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Warumi sura ya 3 mstari wa 26. Lilikuwa kusudi la Shetani kutenganisha rehema kutoka katika kweli na haki, lakini Kristo alionyesha kuwa katika mpango wa Mungu mambo hayo huungana pamoja, moja haliwezi kuwepo pasipo jingine. Haki na amani vimebusiana. Zaburi sura ya 85 mstari wa 10. Kwa maisha yake na kifo chake, Kristo alithibitisha kuwa haki ya Mungu haikuangamiza rehema zake, bali kwamba dhambi inaweza kusamehewa na kwamba sheria ni ya haki na inaweza kushikwa kikamilifu. Mashtaka ya Shetani yalikanushwa. Udanganyifu mwingine ulikuwa sasa uletwe. Shetani alidaiwa kuwa kifo cha Kristo kilitangua sheria ya Baba. Kama ingeliwezekana kwa sheria kubadilishwa ama kutanguliwa, basi kusingekuwa na haja ya Kristo kufa. Lakini kutangulia kwa sheria kungedumisha milele uasi na kuweka ulimwengu chini ya mamlaka ya Shetani. Kwa kuwa sheria haibadiliki, Yesu aliinuka juu ya msalaba. Hata hivyo, njia ile Kristo aliyoimarisha sheria, Shetani aliitumia kuonyesha kuwa ni kufutwa kwa sheria. Hapo ndipo litakapotokea pambano kuu la mwisho kati ya Kristo na Shetani. Mtindo mpya wa uongo wa Shetani, kuwa na sehemu fulani ya sheria iliyotamkwa na sauti ya Mungu mwenyewe imewekwa kando, ndiyo dai ambalo Shetani sasa hujitahidi kulitoa. Haihitaji kuishambulia sheria yote ikiwa mnaweza kuwaongoza wanadamu kutojali kanuni moja, kusudi lake hutimia. Kwa maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, ila akijikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Yakobo sura ya 2 mstari wa 10. Kule kukubali kuvunja amri moja ya wanadamu huwa mateka chini ya mamlaka ya Shetani. Unabii huonya juu ya ile nguvu kuu ya uasi itendayo kazi kwa niaba ya Shetani, naye atanena maneno kinyume chake akae juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mkononi mwake. Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Watu wataweka sheria zao kutenda kinyume cha sheria ya Mungu, na katika juhudi zao kulazimisha utii kwa sheria hizi watawatesa wanadamu wenzao. Vita dhidi ya sheria za Mungu itaendelea mpaka mwisho wa dunia. Watu wote watatatanikiwa wachague baina ya sheria za Mungu na zile za wanadamu. Kutakuwa na makundi mawili tu, kila tabia itadhihirika kikamilifu. Wote wataonyesha ikiwa wamechagua kuwa watii au kuwa waasi. Kisha mwisho utakuja. Mungu ataithibitisha sheria yake na kuwaokoa watu wake. Shetani na wale wote wanaomuunga mkono katika uasi watakataliwa mbali. Dhambi na wenye dhambi wataangamizwa, shina na tawi. Tazama Malaki sura ya 4 mstari wa 1. Hili silo tendo dhalimu kwa upendo wa Mungu. Wakataaji wa rehema zake watavuna walichopanda. Mungu ni chemchemi ya uzima, na mtu akichagua dhambi hujiondoa mwenyewe kutoka kwenye uzima. Kristo anasema, na wao wanichukiao hupenda mauti. Mithali sura ya 8 mstari 36. Mungu huwapa maisha ili wapate kukuza tabia yao na kudhihirisha kanuni zao. Hii ikikamilika, watapokea thawabu ya uchaguzi wao wenyewe. Shetani wa wale wote wanaojiunga naye hujikinga kando na amani ya Mungu kiasi kwamba kwako kwake aliye upendo kutawaangamiza. Mwanzo wa pambano kuu, malaika hawakulielewa vyema. Kama shetani na wafuasi wake wangaliangamizwa papo hapo, mashaka kuhusu wema wa Mungu yangalibaki mawazoni mwao, na hivyo kuwa mbegu mbaya ambayo ingezaa tunda lake la dhambi ya mauti. Lakini haitakuwa hivyo. Baada ya pambano kuu kumalizika, hapo mpango wa Mungu wa ukombozi ukiwa umekamilika, tabia ya Mungu imedhihirika kwa viumbe wote. Kanuni za sheria zake zinaonekana kuwa kamilifu na zisizobadilika. Dhambi imedhihirisha asili yake, shetani tabia yake. Kuangamizwa kwa dhambi kutathibitisha upendo wa Mungu na kuanzisha heshima yake mbele za ulimwengu wote. Hapo basi, huenda malaika wakafurahia kumtazama Mwokozi akiwa msalabani, kwa sababu hata kama hapo mwanzo hawakuelewa yote, walifahamu kuwa kuangamizwa kwa shetani kulihakikishwa ukombozi wa mwanadamu hakika na ulimwengu kufanywa salama milele. Kristo mwenyewe alitambua matokeo ya kafara iliyofanya Kalvari. Aliyetazama haya yote alipolia kwa sauti, kushangilia akiwa msalabani na kusema, ime.